Mtazamaji, kwa hivi sasa tukifuatilia ule mkasa wa Voi, tunaarifiwa kwamba idadi ya waliofariki kwenye ajali ya barabarani ya Voi imeongezeka na kufikia watu 13 baada ya mtu mmoja zaidi kufariki akipokea matibabu. Familia za waathiriwa zinazidi kutambua miili ya wapendwa wao katika hospitali ya rufaa ya Voi. Ajali hiyo, mtazamaji, iliweza kufanyika eneo la Ikanga, Voi, TaitaTaveta, na kwa hivi sasa tunaungana naye Keith Simiyu kwa taswira kamili. Keith, kama unatupata, ni kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa?
Naam, shukran sana Lulu. Niko tu hapa eneo hili mojawapo ya maeneo ambayo ni ya kuhifadhi maiti, na hii leo tu nimefika hapa mapema mida ya saa 3, na familia zimezidi tu kufurika hapa kuweza kutambua mili ya wale ambao waliweza kuathirika ama waliweza kupoteza maisha yao katika ajali iliyotokea hapo jana mida ya saa 10 na dakika 20 hivi, ambayo iliweza kuhusiana na gari la Chania na trela moja ambayo ilikuwa inatoka Mombasa kuelekea Nairobi. Na leo tumeweza kupata tu ufahamu kwamba kwa sasa ni familia sita ambazo zimeweza kuweza kutambulisha familia zao eneo hili, na niko tu na baadhi ya familia ambazo tayari wameweza kutambulisha familia zao na wengine ambao wamekuwa na wale ambao wakifanyiwa matibabu katika hospitali hii, na nimejulishwa tu mida ya saa 5:30 mmoja ambaye aliweza kupokea matibabu ameweza kufariki, na hivyo basi idadi imeweza kuongezeka kutoka 12 hadi watu 13 kufikia hadi sasa. Niweze kuzungumza.
Kwa majina naitwa Aris.
Na mtazamaji, utatuia radhi kwa hitilafu hiyo ya kimitambo, lakini tutarudi kwake baada ya muda usikuwa mrefu. Naarifiwa tu kwamba tunarudi tena Voi kwa Kate Simiyu. Naarifiwa kwamba hali iko shwari, Keith.
Sawa, tueleze tu tena majina tafadhali, tena tueleze.
Na majina naitwa Aris Wanjiku Mwangi. Na mtoto mwenye amepotea ni Paul Muthoni Maina. Lakini nashukuru kwa wote walisaidia hiyo accident na mtoto wangu akakuwa mmoja wa kupatikana. Pia kazini yangu bado anaendelea na mafuu kwa hospitali.
Kufikia tu sasa, umeweza kufika kwenye polisi, umeweza kutoa hatua yoyote, umeweza kusaidika katika?
Nimesaidika kwa kila kitu. Nashukuru hata hiyo serikali ya hapa ya Voi. Haya, shukrani.
Pengine tuzungumze tena mwingine haraka, njoo tu hapa mami. Mtazama kule. Nitakushikia majina yako alafu nieleze tu, mwangalie ule.
Kwa majina naitwa Teresia Nyakeo. Mtoto wa dadangu ndiye alikuwa ametoka Nairobi wakiwa na kazini yake, lakini bahati mbaya kazini yake amekufa, yeye ndiye amebaki kati ya wale wamebaki wawili, walikuwa wanaelekea Malindi.
Pengine umesaidika katika hatua ambazo zilikuwa zinafanyika hapa, na je, hali ambayo inaendelea hapa umefurahia?
Nimefurahia, lakini kitu ningeomba transfer, maana kama tunaweza kutransferiwa ila tuende Mombasa ama tuende upande wa Nairobi, maana huku ni mbali na mama ke mtoto yuko Nairobi, kufika ni shida, bado hajafika, hajiwezi, na mimi niko huku peke yangu, na mimi pia Mombasa ni mbali na Voi. Ningeomba usaidizi, kama ningeweza kusaidiwa, pengine nikaweza kwenda mahali karibu na nyumbani.
Naam, na pia tuko tuna msimamizi wa hospitali hii ya rufaa ya Voi hapa mjini Voi, atueleze tu pengine kwa sasa hali iko vipi, na je, ni familia ngapi ambazo zimeweza kutambulisha mili zao na mikakati gani ambayo imewekwa hasa wakati ambapo nimeona familia nyingi zinaweza kufika hapa kuweza kutambua mili zao?
Kwa majina naitwa Dr. Shem Jeremiah, mimi ndio daktari mkuu katika hospitali ya referral ya Voi. Kulingana na accident ya jana, kuanzia asubuhi saa hii mwili tano zimewahi kuidentifyiwa, bado tumebaki na mwili tisa. Kwa wale waliopata ajali jana, kuna wengine wawili waliaga usiku wa manane, so the death total to 14. Yeah.
Shukrani sana. Hizo tu ni baadhi za hisia kutoka eneo hili, na tumeweza kujulisha tu kwamba kwa sasa idadi imeongezeka hadi 14. Wamesema tu ule mmoja ameweza kuaga muda mfupi uliopita, na ila nitabidi tu kupiga kambi hapa, nitaweza kumjulisha mtazamaji wetu yote yanayojiri, ila pia wengi wamezidi kusisitiza kwamba kumekuwa na changamoto tu kwamba wengi walikuwa wamefika hapa, na hivyo wale wahudumu katika eneo hili la kuhifadhi maiti wamekuwa na kazi kweli na majukumu.
Ila tu ni swala ambalo tunazidi kufuatilia. Nitaweza kumjuza mtazamaji wetu katika habari zetu za hapo baadaye za saa 1 na saa 3. Sina mengi zaidi ile kurudisha kwako Lulu.